Leo tulikuwa na kikao hapa Mwanza ambacho kimejumuisha wasajili wasaidizi wa NGOs wa mkoa wa Mwanza mpaka na kwenye halmashauri, na ambacho kilijumuisha pia wadau wetu wa NGOs ambao wanafanya kazi katika mkoa wa Mwanza. Tumekutana nao katika madhumuni ya kwamba tunajaribu kuwahimiza watekeleze majukumu yao kwa kufuata misingi ya sheria, taratibu na miongozo iliyowekwa, kwa sababu wengi wao wamekuwa wakikiuka taratibu hizi. Na pia tumewahimiza kwamba wakati wanatekeleza majukumu yao lazima wazingatie matakwa ya sheria zingine za nchi, ili wanapokuja kutekeleza kazi zao wasiingie kwenye matatizo na serikali. Na hii tumeifanya kwa sababu tumegundua kuwa NGOs wanatumika kama njia ya kupitishia mambo mbalimbali. Wanasiasa wanawatumia NGOs kuhamasisha migomo, kuhamasisha maandamano, kuhamasisha vitu vingine ambavyo kimsingi kwa mujibu wa sheria za nchi haviruhusiwi. Na pia wanatumika pia na wafadhili kuweza kupitisha pesa wafanye mambo yao ambayo ni kinyume na taratibu zetu. Kwa hiyo tumewaita leo na tumewaelekeza na tumewaambia wanapotekeleza majukumu yao lazima wazingatie matakwa ya kusajiliwa kwao kwa mujibu wa madhumuni yaliyopo kwenye katiba zao za kusajiliwa. Na tumewahimiza kwamba tutakapogundua kwamba kuna NGO ambayo inafanya kazi kinyume na madhumuni ya kusajiliwa kwake, tutawachukulia hatua haraka sana na hadi kuwafutia vyeti vyao na usajili wao ufutike. Na tunaamini kwamba baada ya kukutana nao leo, wakitoka hapa watakwenda kufanya kazi zao kulingana na wajibu wao, kulingana na madhumuni yao, kulingana na sera na miongozi ya serikali ambayo imewarasimisha waweze kufanya kazi katika maeneo yao. 68. Na tunatarajia muda, sasa hivi tunaandaa website ambayo karibuni itafunguliwa, tutaziingiza huko kwenye website. NGO yoyote ambayo itakuwa haipo kwenye website hiyo, ina maana haijahakikiwa, haitaruhusiwa kufanya kazi. Kwa hiyo sasa hivi naweza kusema ambazo ziko hai katika misingi ya kuhakikiwa ni hizo 4868, lakini naamini zipo zingine ambazo bado hazijafanywa hakiki. Kwa hiyo tukishazindua website yetu hawataruhusiwa kufanya kazi tena.
Leo baada ya msajili kuwa ameongea, kitu ambacho nimejifunza ni kwamba tunatakiwa kwenye jamii yetu tunapokuwa tunafanya kazi, tunatakiwa kufanya kazi kwa ukaribu sana na wasajili wasaidizi ambao ni wa maafisa maendeleo ya jamii wa wilaya zetu. Tunatakiwa tupeleke taarifa za kazi ambazo tunazifanya, ikiwa taarifa ya utendaji pamoja na taarifa ya fedha, kwa sababu msajili msaidizi hawezi kukutambua mpaka umpelekee taarifa. Lakini taarifa isiishie pale tu, hata kwa wadau wetu ambao tunafanya nao kazi, namaanisha wale ambao ni walengwa wa mradi wa shughuli zetu, pia wanatakiwa wapate taarifa kitu gani ambacho tunakifanya. Lakini pia kitu ambacho nimejifunza leo kwenye mkutano huu kutoka kwa msajili ni kwamba asasi sio kwa za kiserikali hazitakiwi kufanya kazi yoyote ile inayohusiana na masuala ya kisiasa, kwa sababu asasi nyingi zinaonekana zinatumika sana katika masuala ya kisiasa, hasa wakati wa kampeni. Tunachotakiwa kufanya sisi ni kuelimisha tu kuhusiana na masuala ya elimu ya uraia, lakini sio kupiga kampeni kama asasi za kiserikali. Lakini pia nimejifunza kwamba tusitumike na wafadhili kupewa fedha nyingi kwa ajili ya kutumia kufanya kazi ambazo hazitakiwi kisheria. Mfano, kuhamasisha masuala ya ushoga, mapenzi ya jinsia moja haturuhusiwi kabisa. Kuna masuala ya ugaidi haturuhusiwi kuyafanya kama asasi za kiserikali, kwa sababu ni masuala ambayo hayaendani na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Taasisi tunashughulika na swala la kutoa elimu na ushauri kwa wananchi ili wajue haki zao kisheria, kwa sababu sisi kazi yetu kubwa ni kutoa elimu na kuelimisha jamii kuhusiana na swala la mambo ya kisheria, hasa hasa kwa wanawake na watoto. Sasa kwa NGO yangu kwa muda huu, kwa sababu usajili huu umekuwa na hali nzuri sasa, mimi nafikiri sasa tunaendelea kusimama imara zaidi, kuendelea kutoa elimu zaidi kwa wadau, hasa akina mama na watoto waweze kupata haki zao. Kwa NGO yangu inakwenda kufanya kila jitihada, kwa sababu sasa hivi katika halmashauri ile kuna kata tu 13, kuna kata 21, ni kata 8 tu ambazo ziko kwenye huu mradi. Kwa hiyo baada ya usajili huu au baada ya elimu hii tuliyopata, tunakwenda kuongeza jitihada zaidi ili elimu ile iendelee kuenea hadi zile kata zote 21 za halmashauri ya Buchosa ziweze kupata elimu hiyo ya kisheria, na hao wasaidizi wa kisheria waendelee kutoa hiyo elimu katika eneo lote la halmashauri nzima ya wilaya ya Buchosa.